Tangu tumboni. Kama anaweza kujazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni, anaweza kujazwa roho ya ulevi tangu nini? Alo, alo, alo. Sasa kuna watu ukuu wao ulipotea tangu tumboni, baraka zao zilipotea tangu tumboni, mafanikio yao yalipotea tangu tumboni. Leo wanaishi kama si kitu, lakini hawakutakiwa kuwa si kitu, walitakiwa kuwa kitu. Siku moja kuna watu wakamleta mgonjwa kwa Yesu. Haleluya. Wakamleta nini? Mgonjwa tangu tumboni, ana pepo tangu tumboni. Sijui kama umenielewa. Wewe kusoma hilo andiko, alafu tuingie kwenye maombi dakika 5, alafu tuende kwenye meza ya Bwana nikuruhusu. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 20 na 21. Marko 9:20, 21.
Biblia inasema Wakamleta kwake hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akigaagaa akitokwa na povu.
ndio. Asante. Huyu mtu ana pepo la kifafa, wamemleta kwa Yesu pepo la kifafa. Haleluya. Alipoletwa kwa Yesu akaanguka, pepo linampiga piga. Yesu akauliza, huyu mtu amekuwa hivi tangu lini? Hawa watu hawakumbuki tangu lini? Maana yake ili pepo liliingia tangu wapi? Halo? Maana yake huyu mtoto anapandikizwa pepo la kifafa akiwa tumboni, anakuja kukutana na Yesu ni kijana mkubwa tu. Kwa kuna watu, kuna roho zimeachiliwa kwenye maisha yenu, sio za leo wala za jana, ziko hapo, zimepandwa ndani ya maisha yako tangu ukiwa tumboni. Hatima zimeibiwa tangu tumboni. Ni maombi yangu na dua leo turudishe kilichoibiwa. Shike yako mkono kwa nguvu, mwambie tunarudisha kilichoibiwa. Sema chochote kilichoibiwa tangu tumboni ninakirejesha. Yeyote aliyelaani tumbo la mama yangu leo ninalibariki. Sasa huyu mwanamke anasema heri limebarikiwa tumbo lililokuzaa. Ni maombi yangu na dua leo tukalibariki tumbo lililokuzaa. Chochote kilichofanyika katika tumbo cha laana kinafutwa. Baraka zinaachiliwa kwenye hilo tumbo. Baraka zinaachiliwa kwenye tumbo la mama yako. Baraka zinaachiliwa kwenye tumbo lililowazaa. Halitazaa watu wasiofaa. Hata kama wamezaliwa watu wasiofaa, leo wakabadilike katika jina la Yesu. Asili ya baraka ambayo Mungu aliweka kwenye tumbo la mama yako ikarejee tena katika jina la Yesu. Sitaki kujua yule mama yuko hai au amekufa. Ninachojua tu ninarudi mpaka mwanzo. Ninaziachilia baraka za tumboni zilizopotea zinirejee. Baraka zangu zilizopotea zinirejee. Baraka zangu zilizopotea zinirejee. Baraka za ndugu zangu zilizopotea zirejee.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Inawezekana mmezaliwa mkijiangalia mnajiona wote ni watu duni, ni watu msiofaa kitu. Ni kwa sababu kuna mkono wa adui ulishughulika na tumbo la mama yako ili kinachozaliwa kisiwe hodari, kisiwe na nguvu. Leo tunarudi katika ulimwengu wa roho, tunalibariki lile tumbo, tunarejesha baraka za tumbo zilizokuwa zimeharibiwa na tunazirejesha kwenye maisha yetu. Ninasema utainuka katika jina la Yesu, utaheshimika katika jina la Yesu. Hakuna mtu aliyezaliwa Mungu alileta awe si kitu. Hakuna mtu aliyezaliwa awe nobody. Mungu alikupa neema uzaliwe kwenye hii dunia, iwe mmoja wa watawala, uwe mmoja wa watu wenye nguvu, uwe mmoja wa watu wenye heshima, uwe mmoja wa watu waliobarikiwa. Wewe ni mbarikiwa tangu tumboni. Wewe umeinuliwa tangu tumboni. Wewe umechaguliwa tangu tumboni. Natafuta manabii watatu hapa, watafute manabii watatu watabirie, waambie mimi nimebarikiwa tangu tumboni.
Mimi nimebarikiwa tangu tumboni.
Amen.
Mimi ni mkuu tangu tumboni. Kama kuelewi, mpe tano za juu, mwambie nimeinuliwa tangu tumboni.
Yes.
Sikuitwa kuwa mchungaji wa kawaida.
Yes.
Nilichaguliwa na Mungu tangu tumboni. Nilipakwa mafuta tangu tumboni. Roho wake alikaa juu yangu tangu tumboni.
Yes.
Mungu aliniita tangu tumboni. Mungu alinichagua tangu tumboni.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya. Wewe si wa kawaida.
Ndio.
Ulichaguliwa tangu tumboni. Hatima yako ilivurugwa tumboni, lakini leo tunarejesha hatima yako.
Yes.
Leo tunarejesha heshima yako.
Yes.
Leo tunarejesha baraka yako.
Yes.
Leo tunarejesha kibali chako.
Yes.
Sema kinarejea.
Kinarejea.
Sauti yako imekuwa ndogo, sema inarejea.
Inarejea.
Weka mkono wako juu, sema katika jina la Yesu, chochote cha kwangu kilichoibiwa tangu tumboni nakirejesha.
Katika jina la Yesu. Chochote cha kwangu kilichoibiwa tangu tumboni Nakirejesha.
Chochote cha watoto wangu kilichoibiwa tangu tumboni nakirejesha, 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 nakirejesha.
Chochote cha watoto wangu kilichoibiwa tangu tumboni nakirejesha. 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 Nakirejesha.
Kila magonjwa yaliyopandwa nikiwa tumboni leo nayang'oa kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa yaliyopandwa nikiwa tumboni leo nayang'oa Jina la Yesu. Yes.
Watoto wako watakuwa bora katika jina la Yesu.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Galatia sura ya kwanza na ule mstari wa ngapi ule? Mstari nafikiri wa 7. Haleluya. Anasema sikumuona mtu mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Mariamu tu sio alizaa Yesu, akazaa na mtume mwingine anaitwa Yakobo. Kwenye tumbo la Mariamu lilikuwa lina produce watumishi. Haleluya. Kwenye tumbo la Rebeka lina produce watawala. Kwenye tumbo la Sara lina produce wafalme. Halo, halo. Leo nataka ukaliombee tumbo lako likazalishe watu imara, watu bora. Na kama we ni mwanaume, tamka neno juu ya tumbo la mke wako. Watoto hata kama wameshazaliwa, hata kama wanavuta bangi, hata kama hawaeleweki, hebu tengeneza sasa, anza kutamka neno juu yao, wale watoto watabadilika. Kuna vitu viliibiwa wakiwa tumboni, kuna vitu vilifanyika wakiwa tumboni, kuna baraa ziliwekwa ndani ya tumbo, leo zinaharibiwa katika jina la Yesu. Tunasimama kama nabii, tunarudi kule kule walikotokea, tunatangaza katika jina la Yesu, walichokiharibu mwanzo tunakitengeneza leo.
Amen. Yes.
Walichokiiba mwanzo tunawarejeshea watoto wetu.
Yes.
Baraka zilizoibwa tumboni tunawarejeshea.
Yes.
Furaha walioipoteza tunairejesha.
Yes.
Ndoa zao zilizoibiwa tangu tumboni zinarejeshwa.
Yes.
Nisikilize wa Kristo, chochote cha kwako haukutani nacho bahati mbaya.
Amen.
Mungu alishakiandaa kabla haujazaliwa.
Yes.
Haujanisikia?
Amen.
Namna ya kuishi kwenye hii dunia, Mungu alishafanya maandalizi tayari na vitu vyako vilikuwepo tayari. Haujanisikia vizuri?
Amen.
Hujawahi kusikiaga wazazi wanasema watoto, kila mtoto anakuja na baraka zake? Kwa sababu kila mtoto anapoingia ndani ya tumbo, Mungu anaanza kuandaa mazingira yake, maisha yake, vitu vyake, baraka zake tangu tumboni.
Amen.
Kuna watu baraka zenu ziliibiwa tangu tumboni, na ndio maana mkaishi maisha ya kustruggle, mkaishi maisha ya maumivu, mkaishi maisha ya mateso. Lakini Mungu amenituma kusema inawezekana kuchukua cha kwako kilichoibiwa, kuchukua cha kwako kilichofichwa, vitakurejea katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ninatangaza baraka zikurejee, furaha yako ikurejee, uchumi wako kurejee, ukuu wako kurejee, chochote cha kwako kilichoibiwa kikurejee, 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 ukuu wako ukurejee.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Yakobo. Unajua maana ya neno Yakobo? Halo.
Amen.
Yakobo maana yake ni mlaghai. Huyu mtu Yakobo aliiba baraka za kaka yake, yaani alikuwa anazipambania tangu tumboni. Mungu anamwambia mataifa mawili yanapigana ndani ya tumbo lako, kwa sababu kuna mmoja anataka kuchukua nafasi ya mwenzake.
Na hata alipozaliwa, Biblia inasema Esau anazaliwa, Yakobo ameshika kisigino, anazitafuta baraka. Yakobo misheni yake tangu utoto anawaza kuiba baraka ya ndugu yake. Akikosa chakula, akikosa mawindo, anamwambia msijali, chukua idengu kidogo, utakula utashiba. Anaambia sasa idengu, anaambia subiri, niapie utanipa nafasi yako. Yakobo akaanza kuitafuta nafasi, alijua kuna nafasi tangu tumboni. Haujanisikia?
Amen.
I wish ningekuwa na kuna mtu ananielewa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vita yako haijaanza leo, vita yako ilianza tangu wapi?
Tumboni.
Yakobo ameiwinda nafasi ya Esau tangu tumboni. Hallelujah.
Amen.
Huyu bwana akampa dengu, akamwapia, akaichukua ile nafasi. Na kama haitoshi, siku baba yake anasema nataka nikupe baraka, takbiri Yakobo tayari ameshaingia kwenye zizi, ameandaa chakula, amejivika manyoya, ameenda kwa baba yake. Anaichukua baraka aliyokuwa anaiwinda tangu tumboni. Kuna watu wamewinda vitu vyako tangu tumboni, na wengine wamefanikiwa kuvichukua tangu tumboni. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako. Kuna vitu viliibiwa tumboni. Leo tunavirejesha.
Yes.
Leo tunavirejesha.
Yes.
Furaha inarejea.
Yes.
Amani inarejea.
Yes.
Ukuu wangu unarejea.
Ndio.
Baraka yangu inarejea.
Ndio.
Furaha yangu inarejea.
Ndio.
Uchumi wangu unarejea.
Yes.
Ingia kwenye maombi sasa, anza kusema ninarejesha.
Yes.
Ninarejesha chochote cha kwangu kilichoibiwa tumboni, ninakirejesha.
Yes. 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 Yes.
Afya yangu iliyoibiwa tumboni nairejesha.
Ndio. Yes.
Furaha yangu iliyoibiwa tumboni ninairejesha. Chochote cha kwangu kilichoibiwa ningali tumboni ninakirejesha, ninakirejesha. Ingia kwenye maombi, rejesha sasa, iwe unajua au hujui, hayo maisha sio ya kwako. Yale maono unayoyaona, yale ndio maisha ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Kuna mtu aliiba, kuna mtu alichukua, kuna mtu alishikilia. Leo narejesha, leo narejesha, leo narejesha, leo narejesha. Sakakatadaba ropo hakata, chochote cha kwangu kilichofanyika, lile joka lililoiba furaha yangu, lile joka lililoiba baraka zangu, lile joka lililoiba uchumi wangu, lile joka lililoiba furaha yangu, likanipa huzuni, likaiba afya yangu, likanipa magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rejesha, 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 rejesha.
Narejesha kwa jina la Yesu.
Shakakakata.
Kwa jina la Yesu.
Ropokete, zopokete, repekete, repekete, ropokota, yandaraba. Chochote cha kwangu kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho nakirejesha, nakirejesha, nakirejesha kila kilichoibiwa, vipawa vipawa vyangu, vipawa vyangu, vipawa vyangu, vipawa vyangu, navirejesha, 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 narejesha.
Leo leo narejesha changu Narejesha kwa jina la Yesu. Narejesha, narejesha vyangu,
Shakakata, ropopopo, zopokoto, rapakata, kwa jina la Yesu.
Narejesha vyangu, navirejesha Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichoibiwa kwenye tumbo la mama yangu kikafanya ndugu zangu na maisha yao yawe duni, kwa jina la Yesu, kila kilichoibiwa tumboni kwa mama yangu kikafanya tuishi maisha ya mateso, ninarejesha vilivyoibiwa kwenye maisha yetu, vitu Viturejee, Viturejee.
Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichoibiwa kwenye tumbo la mama yangu kikafanya ndugu zangu na maisha yao yawe duni, kwa jina la Yesu, kilichoibiwa tumboni kwa mama yangu tuishi maisha ya mateso, ninarejesha vilivyoibiwa kwenye maisha yetu, Viturejee. Viturejee.
Sauti yako ndogo, sema viturejee, Viturejee.
Viturejee. Viturejee.
Hebu omba, omba. Kama ndugu zako ni walevi, omba kwa ajili yao. Kama kuna kaka zako ni walevi, omba kwa ajili yao. Kama kuna umaskini, omba kwa ajili yao. Kama hawataki shule, omba kwa ajili yao. Kuna vitu vimeibiwa kwenye maisha yao, kuna vitu vimeibiwa kwenye maisha yao. Shaka katana baba, shaka katana baba baba, ropopopo shaka, rejesha, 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 shada baba baba, rakakakata.